Sehemu yetu ya wawakilishi hapa inatumika kama conduit ya kuleta watu, conduit ya kusafirisha drugs na bangi na kila kitu, hata conduit ya kufanya biashara ya bunduki. Na kusihi kwa jina ya nchi yetu, utuhakikishie ukiwa chairman ya kamati ya usalama, utawanasa hawa na hii mambo ya drugs na hii mambo ya human trafficking na hii mambo ya hizi vitu ghasia yote itaisha kutoka kwa sub county yako. Na OCS na chiefs, msichukue hii kama ile baraza ya kidogo tu tunafanya tunaondoka. I am personally available here and I've taken a personal interest. Hii kitu iishe, sio tu ile kuja tunaongea hapa na baada ya baraza inaisha. Hapana.
Ni either nyinyi mshirikiane na sisi kama kamati ya usalama tumalize hii mambo ya human trafficking na drugs, ama serikali tuseme ya kwamba sisi tumeshindwa, timu ingine itumwe hapa. Na pendekezo ya haraka haraka inakuanga ni mambo ya operation, sababu ile timu ambayo iko chini imeshindwa na kazi, so operation ikuje hapa. Na nikawaelezea vizuri, during my term singetaka operation iitwe katika eneo hili. Kwa nini? Hakuna mahali operation huwa inaingia wananchi wanaachwa bila kukwaruzwa, even wale wako innocent, hata wale hawana makosa. Kwa hivyo wakati mzuri wa kujitokeza kushirikiana na serikali na timu ya security kupambana na human trafficking na drugs trafficking ni sasa, wakati saa hii kila mtu ameamua kuungana pamoja. Tukishindwa wakati huu, yenye yatafuata hayatakuwa ya kubebeleza, na najua itaumiza watu wengi, hatungetaka hivyo. Nawahakikishia kwamba ile timu niko nayo saa hii, vile naijua na vile nimekaa nayo na zile hatua tumeanza kupiga, sioni tukishindwa. Na kama vile wamewaelezea, usijaribu kutafuta DCC wakati gari yako imekamatwa. Wewe hata kama ni kiongozi ukikamatwa, tafadhali mimi usinipigie simu. Ukiwa mwananchi ukikamatwa kwa hii mambo ya human trafficking na mambo ya drugs, tafadhali usinipigie simu kuniambia mambo ya kuongea. Tafadhali wachaneni na hiyo mambo ya drug na human trafficking. Iko na madhara sio kwa hapa kwetu bali nchi mzima, na hatuwezi nyamaza tushuhudie nchi inaangamia, na sisi tumepewa responsibility ya kuchunga usalama wa wananchi tukiangalia kwa macho. Hatutakubali. Na tukubaliane kwa hapa ya kwamba yale ya mapendekezo ambayo mumependekeza hapa, sisi kama kamati ya usalama tunaiunga mkono 100%.
Asante.
Wananchi, msiruhusu hizo bidhaa zipite hapa. Kamati ambazo ziliundwa, najua kwa wale ambao wanafuatilia hii maneno wanajua wazee walikaa chini, kumeundwa kamati. Mheshimiwa, nitaomba tusupport hizo kamati zitusaidie kufanya hii kazi, na isikue kuna hata mmoja, hata yule hajatoka hapa eti atapita hapa. Najua kuna magari zinatoka upande wa West, watu ya Eldas Town. Msifikirie hatujui kuna magari zinatoka Eldas Town. Hakuna yule tutaacha nyuma, na hakuna gari ambayo itapita hapa tutasema eti hii si ya kwetu, eti ni ya North ama ni ya wapi. Hatutafanya hivyo. Mradi tu umepita kwa eneo letu, tutakuchukulia hatua, na hatutajali wewe ni nani na hata ni nani anakusupport. Haijalishi ni watu ngapi unataka kushughulikia ama unahonga, hatutataka kujua. Kwa hivyo nawaahidi ya kwamba kwa upande wetu kama kamati ya usalama tunajumuika na nyinyi kupinga hiyo jambo ya human trafficking na drugs, na tutashirikiana. Tukishirikiana sisi wote, wananchi na serikali, hakuna kitu inaweza tushinda. Huyu ni alikuwa ACC wenu. Najua tulikuwa na kikao hapa na nyinyi na tukawaletea ACC ambaye ni mgeni, na nashukuru mheshimiwa amejicommit ya kwamba ataweza kumjengea ofisi na mahali ya kukaa.
Kwa leo tuko na Boston ambaye tumekuwa na yeye kama ACC wenu.
Mheshimiwa Mbunge wa Eldas Bwana Keynan, Waheshimiwa MCA, mkubwa wangu Bwana DCC na wakuu wa usalama, watumishi wa umma walioko hapa. Kwa majina ni Boston Odhiambo Willy, ACC Eldas. Sina mengi, tunaomba ushirikiano ili tuweze kumaliza madawa ya kulevya na human trafficking.
Kinaga ubaga ya kwamba hiyo kitu isimame haraka iwezekanavyo.
Pia mimi naunga mkono, lazima tusimamishe mambo ya drugs na human trafficking.
Vile waheshimiwa wenzangu wamesema, mimi mwenyewe nimekubali kusimamisha hiyo maneno.
Mheshimiwa Amina, mimi pia nimekubali.
Mimi kama Chief Senior Assistant Chief Basir nimekubali kusimamisha human trafficking na drugs. Sitakubali ipite Lokoshongo kamwe.
Mimi kama assistant chief wa Raswajil sikubali drugs na human trafficking ipite kwa location yetu.
Kwanza mmoja mwelewe ya kwamba tulikuwa tunapambana na hii kitu mbeleni. Tukipata usaidizi saa hizi naye tutaendelea kupambana naye, kamwe hatutakubali ipite.
Lakini usitafute watu, usitafute vijana, tafuta hiyo magari, shika, ipelekwe Wajir, ipelekwe kotini, ihukumiwe. So kwa hiyo mimi nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.